Ni wewe peke yako unapewa sifa na utukufu, mfalme wa amani. Tunaliinua jina lako wakati na majira haya, tunasema asante kwa upendo wako, tunasema asante kwa mamlaka yako sahihi. Endelea kuwa pamoja nasi katika sifa na kwa neno la uzima, uendelee kutuumba kila wakati, kila itwapo leo. Umba nafsi zetu, umba mawazo yetu, umba njia zetu, ili tuweze kubarikiwa katika maisha haya. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko pamoja nasi. Amen. Shalom, shalom. Basi unaweza ukaketi. Nitaenda kwa kifupi sana kwa neno la uzima ambalo tutasimama nalo wakati na majira haya. Neno hili ambalo tunasema kwamba tunazungumzia kwa habari ya kumiliki na kutawala kifedha. Kumiliki na kutawala kifedha. Tutaangalia namna ambavyo tumepewa neno la Mungu linazungumza kwa habari ya kumiliki, namna ya kukamata vyote ambavyo Mungu ameachilia katika maisha yetu. Sikia, Mungu anataka ubarikiwe, Yesu anataka ule ushibe, ufanikiwe, uwe na familia yako, uwe na maisha mazuri, uwe na upako, uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Anasema kwamba hapendi kuona moyo wako unasikitika, hapendi kuona moyo wako unauma, hapendi kuona. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 24, Zaburi ya 24 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili linasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mstari wa pili, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya milima na juu ya maji ilithibitishia, alithibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nini? Ya Bwana. Anasema na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Sikia, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Hizo fedha ni mali ya nani? Ya Bwana. Utajiri na heshima ni mali ya Bwana. Maisha yako ni mali ya Bwana. Kila kitu ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Mungu wetu aliye hai. Leo nasema lazima tuzungumze kwa habari ya upako wa fedha, kwa habari ya uchumi wako, maisha yako. Mtu akikosa fedha kwenye maisha yake, hata ufahamu wake unahama, hawezi kuwa makini. Akiwa na njaa hawezi kufanya mambo mazuri. Akiwa na changamoto ya kifedha hawezi kuwa na maisha mazuri. Na hata mara nyingine watu waliokosa fedha, uchumi umekuwa mbaya, watu waliokimbia, watu walikukimbia wakasema huyu hana chochote, na hata kama akienda kwenye vikao anaachwa, hapewi hata kunyosha mkono, anaachwa, wengine wanapewa. Anasema mzee ongea, ni kijana mdogo wa miaka michache, ama mzee ongea. Lakini yuko mzee aliyokaa mwenye miaka 60, anambia mzee tulia kidogo, acha mzee huyo aongee. Sikia, anaitwa mzee kwa sababu ya shekeli alizonazo. Kwa kuna wakati mwingine fedha inapandisha thamani ya maisha yako. Amen. Biblia inasema kwamba akili kichwani, Yesu moyoni, fedha wapi? Mfukoni, na mbinguni tunaenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia kwamba lazima katika maisha yako Mungu akupe upako wa fedha. Na shetani, jambo la kwanza, akitaka kumpiga mtu anapiga eneo la nini? La fedha. Unaweza kaandika, anapiga eneo la fedha yako, anaipiga shekeli yako, anapiga dhahabu ya kwako. Kwa hiyo anajua akishampiga tu kwenye eneo la uchumi, ile concentrate yake itakuwa ipo tena, maana amepigwa kwenye eneo la uchumi. Mambo yake yamekuwa mabaya, mambo yake yamekuwa ovyo, maana amepigwa kwenye eneo la nini? La uchumi. Lakini neno linasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na wote wakaa ndani yao. Kwa hiyo sikia nikwambie, wewe ni mali ya Bwana. Fedha zimetenganishwa na maisha yako. Una biashara kubwa, lakini fedha yako imetenganishwa na biashara yako. Sikia, biashara ni kitu kingine na fedha ni kitu kingine. Tunaposema biashara, bidhaa ulionayo kwenye hilo duka au kwenye taasisi yako, chochote ambacho kinakuingizia fedha, ila fedha ni eneo nyingine. Unakuwa na biashara au una eneo ambalo unakouzia biashara yako.
Mara unashangaa kuna anayeingia wala kuja kununua. Sikia nikwambie, watu wengi sana wanafungua biashara lakini hawajaweka ule muunganiko wa fedha na biashara yake. Aliombea tu biashara, hajaombea upako wa fedha, sababu atatoka nje wakuletee fedha, watu watatoka nje wakuletee nini? Fedha kuja kununua kwako. Wengi wanasema mwaka huu nitanunua, nitakuwa na biashara, nimefungua biashara eneo fulani, tena ni seta, inaweza kuwa ni seta nzuri ya makusanyiko ya watu. Makutaniko ya watu ni njia panda, watu wanapishana wengi. Kuna watu hauzi wala hauzi mambo mabaya, lakini mwenzake mwingine anauza. Shida sio makusanyiko ya watu, shida sio makutano ya barabara au kwenye population ya watu. Shida ni nini? Wewe upako wa fedha wamekukimbia, wamekutenganisha na fedha yako. Kila anayetamani kuja kununua kwako haji, anaenda sehemu nyingine, maana ametenganishwa na nini? Na hiyo fedha yako, ili usije ukauza ukafanya biashara. Na mtu anaweza kusema najua mimi nalogwa. Si kana kwamba unalogwa, wamekuloga kwenye eneo la upako wa nini? Wa shekeli, ili fedha isikukimbilie. So fedha inatembea kumkimbilia mtu, inafuatilia maisha yake, inafuatilia biashara yake. Ili bidhaa iweze kutoka lazima awepo mnunuaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anachofanya, ana block njia za fedha, ile communication ya watu ambao wanakuja kununua kwako, anawakati off, anawatoa watu wanakuja kununua kwako, anawaweka pembeni ili wasije nyumbani kwako au wasije kwenye hiyo biashara au wasije kwenye eneo husika. Anakutenganisha na watu, kwa sababu wewe nguvu yako iko kwa watu wakuletee fedha, unabadilisha bidhaa yako kwa fedha. Na hata watu wengine walikuta wakafungia bidhaa zao wakauza kwa bei ya hasara na wakapoteza mtaji wao na wakadaiwa kwenye mabenki na wakapita kwenye nyakati ngumu. Lakini nataka kusema kwamba tunapoambia biashara na upako wa fedha ni vitu vile tofauti. Nimesema watu wengi wanaongea sana biashara, lakini hawaombii upako wa fedha. Kwa nini anafanya kazi ofisini? Anasema nikamata fedha kidogo inapotea. Nikiwa na fedha mshahara wangu ni milioni 3 kwa mwezi, lakini kisha chechi tusielewe hata milioni 3 naifanya nini? Sikia nikwambie, umefarakanisha na hiyo fedha ili usije ukafanikiwa. Inapoingia kwenye mikono yako inakuwa haiko salama, maana umefarakanishwa. Yatatokea matatizo usio na upako wa fedha, yaani usiwe na roho ya kutunza. Watakuja watakopa kwako, hawatarudisha. Na hata kuna vitu vingine vitatokea kwako vitarudishwa. Ni nini katika ulimwengu wa roho? Umefarakanishwa na eneo linaloitwa shekeli, fedha. Ana mshahara mkubwa, lakini mambo yake yako vibaya. Hata wengine wanalipwa milioni 7, lakini katikati ya mwezi milioni 7 imeshaisha. Wa milioni 7 matumizi yake na anajua ya milioni saba saba zile milioni 3 anakuwa na milioni 3 tatu. Kwa matumizi yake yanakuwa kulingana na vile viwango vya fedha leo, na matumizi yake yanakuwa makubwa. Sikia nikwambie, huyo ni adui. Maana wengine wanaishi kwa viwango vya hali ya chini, wanafanikiwa, wanaweza kamanage fedha yake akatunza. Sikia, shetani analeta matumizi makubwa kwako ili fedha ifanye nini? Ikukimbie, iondoke, uwe hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunasema kwamba roho yoyote inayosimama kwa ajili ya kusambaratisha fedha zako zisije zikakaa kwenye mikono. Kuna watu hata kupata shilingi 10 ni shida, hata kwenda kupata kibarua hawezi kupata, hata kibarua hapati, hawezi kupata hata ile kupata hata kile kibarua cha muda hawezi kupata, maana amefungwa na zile roho. Kila anapoenda mahali fulani wanamkimbia. Hata tele kesho leo baba anaweza akapeta pale akapata kwa muda mfupi, hawezi kupata hilo eneo. Akienda anaambia kwamba hatuna kazi, akienda mahali fulani hatuna hela, kwa sababu walikuloga wakakufarakanisha na nini? Na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu mwingine anasema unajua huyu ana nyota ya fedha. Yaani sikia, sio kwamba ana nyota ya fedha, amebarikiwa. Nchi na vyote vijazavyo ni nini? Ni mali ya Bwana. Fedha ni mali yako kwa jina la Yesu. Lazima umiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Lazima ukamate fedha kwa jina la Yesu. Lazima ukae kwenye nyumba nzuri kwa jina la Yesu. Lazima uendeshe gari yako nzuri kwa jina la Yesu. Oh, fedha inaleta majibu. Haya majibu ya duniani angalau inayaleta, lakini analeta majibu ya rohoni ni Yesu mwenyewe. Ila Fanya mara nyingine mtu huyu ana utulivu, japo wengine walipata fedha wakaweuka, wakawa vichaa, wakawa wakae tena nyumbani, mpaka wamama anaanza kuomba vibaya, bora fedha zikaisha, tukawa maskini. Maana hii ni jeuri ya hela ndio inamfanya awe ovyo, anaanza kuomba maombi mabaya, na hata shetani anasikia yale maombi, mara ghafla kuna hela imekatika. Nini aliyoanzisha ni huyu mtu aliyekuwa na matumizi mabaya, anarudi nyumbani, akija anakemea familia yake, watu wanakosa amani, wanakosa furaha kwa sababu ya fedha yake. Mwisho wa siku anaanza kuombewa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali yake? Kuna watu walipewa na Bwana Yesu akashindwa kutunza fedha yake, ikawa ni fimbo kwa ajili ya kuwachapa wengine. Fedha yake ikawa ni fimbo kwa ajili ya kuwadharau wengine, si wapo? Fedha yake ikawa ni majawabu kwa ajili ya wengine. Huyo mwenye neema yake pia ana fedha mtaani, lakini hakuna anayekunywa maji. Yaani akipita pale ni jeuri, asalimini kiburi. Sikia, maana tumaini lake liko kwenye nini? Fedha. Wakati je mnafanya maombi, anasema hao wameishiwa, hawana kitu. Wakati mnasali, anasema hawana kitu, akidhani kwamba majibu yake yako kwenye nini? Uzima wake uko kwenye nini? Fedha. Uzima wa rohoni hauko katika fedha, ila uzima wa mwilini, ili ule lazima ununue, si ndio? Lazima ununue chakula kwa kutumia hela yako hiyo. Lazima utoe jasho, ufanye kazi, ununue chakula. Kinachosumbua siku zote ni tumbo. Tumbo hili nataka lishibe, livalishe nguo nzuri, lipakwe mafuta mazuri, mwili upakwe mafuta mazuri, nywele zako ende saluni zitengenezwe kwa kina mama, kina dada. Mwili unadai, mwili haupendi kuvaa nguo zilizochakaa ambazo zimefuliwa. Mwili unahitaji nini? Fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kuomba upako wa fedha kwenye maisha yako. Usiwe mtu aliyeokoka mjinga mjinga. Lazima kuna wakati kama una maombi ya kupiga maadui zako wanaofuatilia maisha yako, una maombi ya kupiga mapepo yanashambulia maisha yako, pia piga mapepo yaliyokamata fedha zako katika ulimwengu wa roho, mpaka waachie kwa jina la Yesu. Waliokamata fedha zako, kuna mapepo yenyewe yamepewa kazi ya kukamata fedha yako, yamekamata uchumi wako, kila unalolifanya haliendi mpendwa, yamekamata fedha. Mwingine hana shida ya fedha, fedha ya kula anayo, kazi nzuri anayo, maisha mazuri anayo, lakini kuna eneo fulani amekwama, naye anapita kwenye changamoto hiyo, anapita kwenye ile jaribu. Kwa ni muhimu sana katika ile jaribu mtu alionalo, kwa ajili ya sadaka ya damu ya Yesu iende ikapigane na zile madhabahu ambazo zimekamata uchumi wako. Sasa Mungu anaposema atakuinua utukufu hadi utukufu, hata kama una nyumba hiyo, anatamani uwe na nyumba nyingine, anatamani utoke nyumba ya kawaida uende kwenye ghorofa, uende kwenye majumba, uende ukamiliki kutawala. Anasema atakuinua utukufu mdogo hadi utukufu mkubwa. Ukibarikiwa hubaki kwenye kajumba kamoja, ukibarikiwa hubaki kwenye mradi mmoja, ukibarikiwa hutabaki kwenye mradi mmoja kwa jina la Yesu. Kama ni kampuni itakuwa, kama ni kampuni itaongezeka, kama ni kazi utapandisha cheo. Leo utaitwa injinia, kesho atakuitwa injinia mkubwa. Oh, ndio bosi wao. Sikia nikwambie, kwa sababu sheria ya Mungu, unapozidi kubarikiwa anakupandisha hatua hadi kwa hatua. Watu wengine hawajagusa akaunti zao za kimbingu, wameacha akaunti zao zimekamatwa. Shetani amekamata fedha zako, amelala nazo. Shetani amekamata madola yako, amekamata paundi zako, amekamata fedha zako tishilingi, amekamata lulu na dhahabu za kwako, amezificha hataki. Sikia nikwambie, kuna wakati achilia upako wa fedha, achilia damu ya Yesu ikakomboe fedha zako, mali ambazo zimekamatwa. Kuna watu wamekamata fedha zako ili wakuletee kwenye biashara, ili wakuletee kwenye kazi yako, ili wakuletee kwenye promotion ya kazini. Oh, kuna watu wameandaliwa na Yesu ili wakufanye upate cheo kwenye ofisi yako, lakini shetani amewakamata. Usije ukawa na shekeli, lazima uachilie upako wa kurejesha vyote. Neno la kwamba Mungu rejesha miaka iliyoliwa na parare na dumadu na tunutu.
Kuifanya miaka yako ya amani, kama miaka yako iliyo parara huko nyuma. Anasema nchi na vyote nijazo ni mali yake, lazima arejeshe kwako. Omba upako wa fedha upate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wana hao wana wa giza wana staili zao za ajabu sana, wanaenda kwenye madhabahu zao, wanafanya ibada zao, wanatoa na sadaka. Kama wanahitaji fedha kwa shetani, wanamwambia habari yake, wanaeleza shida zao, kwa sababu wao walishaingia kwa shetani na wamekamatwa kule na hawako tena huko kwa Yesu. Wao ni wana wa giza, wanasimama kule, wameiga kutoka kwa Yesu, lakini sisi wana wa Mungu hatutumii. Na wewe nenda kwa baba yako, ingia mahali pasiri, mwambie Bwana Yesu, ninahitaji fedha, nahitaji uniinue, nahitaji unibariki kiuchumi, naomba niinue katika mambo yangu. Ingia mahali pasiri, mwambie naomba shekeli, nisiwe tajiri wala maskini, au nina tajiri niwasaidie na wengine. Kuna watu wengine watahitaji kupata majibu kwako. Kutoa mkate kuwasaidia wengine pia ni baraka, kwamba watu waje kwako wapate mikate ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba una majibu ya njaa zao, una majibu ya kuwapa chakula wakala wakashiba, una majibu. Yesu anawauliza wale watu waliowaketisha, mna nini? Asema na vimikate vichache na visamaki. Kisha akasema waketishini watu wafanye nini? Waketishini makundi makundi, kwamba wanaenda kupata menyu ambayo iko sawa. Waketisheni makundi makundi, wale wakae kwa magrupu, ili wale kwenye menyu ya kimbiko na meza kuu iliyopambwa. Biblia inasema samaki waliongezeka, mikate iliongezeka, wakala wakashiba. Yesu anakuuliza una nini? Una maombi ya kwenda mbele za Bwana kuomba kwa habari ya fedha? Mwambie Bwana Yesu, nimekuja. Unaona Bwana Yesu na samaki hao wawili, nina kamkate haka kamoja. Yesu, naomba nibariki e Bwana. Hakika Mungu, hakika Yesu atashusha mkate wako, atashusha baraka zako na utabarikiwa. Sheria ya Mungu anauliza kwamba umebeba nini? Sheria ya kiroho ili uweze kubarikiwa, Mungu anakuuliza una nini? Ili upate shekeli una nini? Yule mwanamke wa Sarepta akasema kwa Elia, akamwambia na nini? Na mafuta kidogo na viunga kidogo. Akasema nipikie mimi nile. Hakuona shida yule mama, akapika. Akaambia kumbuka, lakini mtumishi wa Mungu, hichi ndio chakula chetu cha mwisho, tukishakula hapa baada hapa tunakufa. Elia akamwambia sikia, nikwambie mama, nani alikwambia utakufa wewe? Halitakoma kabla ukaendea unga nyumbani kwako. Biblia inasema unga ukaongezeka. Oh, baraka zikaongezeka. Wakala mpaka wakati wa nyoka isha. Na ile mwana mafuta ile pia chupa ile ikaongezeka, akauza kwa majirani. Bila sema akalipa na madeni. Watu wanadaiwa madeni, wana chupa za mafuta, hawajamwambia Bwana Yesu chupa ya mafuta iongezeke. Kwenye hiyo biashara badala ya kuongezeka, biashara inazidi kukata, mtaji unazidi kukatika. Sikia kanuni ya mwanamke yule, akauliza anasema na mafuta kidogo. Biblia ya Mungu akaibariki, akabariki yale mafuta yale mtumishi wa Mungu nabii, akabariki yale mafuta yakaongezeka. Biblia ikasema kwamba alitumia akauza na kwa watu akalipa na madeni. Madeni yalikuwepo toka kipindi hicho. Watu walikuwa wanapata shida kwenye mikoba, inawezekana wao wanapata shida kwenye mikopo, lakini akaambiwa uza, akauza yale mafuta. Hicho hicho ulicho nacho, mwambie nizalishie ile chupa mafuta. Ninadaiwa, mnadaiwa benki, nadaiwa mkopo hapo benki. Bwana Yesu, hii ndio chupa ya mafuta. Nakumbuka yule mwanamke kwenye Biblia, ulimuuliza na nini? Asema na mafuta kidogo. Ukamwambia katake vyombo vya jirani, akaenda na kwa jirani akaleta, akajaza mavyombo hata vya mafuta. Biblia inasema mengine aliyauza, akalipa na madeni. Hata mimi nahitaji niuze ili nipe madeni.